Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya habari kubwa ambayo imeweza kuwa gumzo katika masuala ya michezo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kutangaza kufanya usajili siku ya jana, ambapo usajili huu ni mchezaji ambaye inavyosemekana kwamba wamemuiba ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Yanga Sports Club wameweza kuposti picha ikimwonyesha mchezaji akiwa amepigwa nusu kifua, kisha ikaandika hivi: sisi tuna watu, kesho jiji litasimama. Ni maneno mazito kutoka katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hii inakuja baada ya Yanga kukamilisha usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Yusuf Athmani akitokea Biashara United. Mchezaji huyu tunaona aweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga siku ya jana, bila kusahau tumeweza kuishuhudia klabu ya soka Yanga mpaka sasa imeweza kukamilisha usajili wa Fiston Mayele na baadhi ya wachezaji wengine ambao Yanga wameweza kukamilisha usajili wa wachezaji kutokea hapa ndani ya Tanzania kama Ibrahim Ajibu kutokea Simba, Juma Shabani kutokea AS Vita, Heritier Makambo kutokea Horoya, Yakubu Mohamed kutokea Azam, Eric Johora kutokea Egnoa ni Mtanzania huyu, na Dickson Ambundo kutokea Dodoma Jiji, bila kumsahau David Bryson kutokea KMC. Lakini kwa upande mwingine Yanga wameweza kuchafua hali ya hewa hii ikija tu baada ya klabu ya soka ya Simba kutangaza kwamba watasajili mchezaji, na siku ya jana Simba hawakuweza kufanya hivyo na kuzua gumzo mtandaoni kwamba kuna mchezaji wa Simba Sports Club ambaye ameibiwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa kwa upande mwingine siku ya leo Yanga wametangaza kwamba watasimamisha jiji. Kwa upande mwingine hii ndiyo tetesi ama orodha ya wachezaji ambao huenda mmoja wao akatangazwa siku ya leo, ambapo mchezaji wa kwanza ni Khalid Aucho. Khalid Aucho ni kiungo mkabaji kutokea katika nchi ya Uganda, ambapo msimu ulioisha aliweza kuitumikia klabu ya Al Masry ya nchini Misri, na Khalid Aucho yuko nchini kwa Uganda na ameweza kukiri kwamba amefanya mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga na Simba Sports Club. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba Khalid Aucho ameibiwa kutoka Simba na kutua Yanga. Lakini kwa upande mwingine kuna taarifa zinasema kwamba Peter Banda, mchezaji ambaye amekuwa tishio sana na mchezaji ambaye anafanya poa sana Peter Banda, inavyosemekana kwamba ndiye atakayetambulishwa kutoka kwa wanajangwani ukiacha Khalid Aucho. Kwa hiyo majina ameweza kuwa mengi. Khalid Aucho naye ameweza kuhusishwa kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga, bila kusahau mchezaji Jonas Gerard Mkude kutokea Simba Sports Club. Kuna taarifa zinasema kwamba huenda yeye siku ya leo akatambulishwa kama mchezaji wa Yanga Sports Club. Lakini ukielekea mbali tumeweza kumshuhudia Edgar Kibwana, mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Kwa upande wake ameweza kukanusha taarifa hizo na kusema kwamba Yanga siku ya leo watawatambulisha wachezaji wawili kati ya wachezaji hao ambao wameweza kuwasajili, ambapo tukienda kumwongelea mchezaji Heritier Makambo. Makambo tayari ameweza kuwasili nchini Tanzania akitokea DRC Congo. Kwa hiyo kupitia kwa Edgar Kibwana ameweza kusema kwamba Yanga hatumsajili mchezaji mwingine tofauti na Heritier Makambo siku ya leo, bila kumsahau mchezaji Ibrahimu Ajibu Migombe kutokea Simba ndiye anayeweza kutambulishwa kama mchezaji wa Yanga Sports Club, na si maneno mengine kama yanavyoendelea katika mitandao na kusema kwamba Peter Banda ameibiwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu kwa upande mwingine mchezaji Peter Banda yeye mwenyewe ameweza kukiri na kusema kwamba yuko nchini kwao Malawi akiuguza kidonda chake, na baada ya wiki moja ndipo atakapoanza kufanya mazungumzo na vilabu vya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine siku ya leo Yanga wametangaza jambo kubwa na wanakuambia wao wana watu, yani sisi tuna watu, na siku ya leo jiji litasimama. Embu kama bado hujasubscribe, subscribe kwa sababu utakwenda kukujuza ni nini haswa kitakachoenda kujiri kati ya Yanga na huyo mchezaji ambaye anakwenda kumtambulisha siku ya leo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.